Oktoba mwaka huu, baadhi ya wananchi wameushauri Umoja wa Katiba ya Wananchi UKAWA kushirikiana na kuaminiana ili kuleta ushindani imara katika uchaguzi huo na kupata viongozi bora wa taifa. Uchaguzi wa CCM umekamilika kwa kumpata mgombea nafasi ya rais John Magufuli na mgombea mwenza Samia Suluhu Hassan. Estabela Malisa ana taarifa zaidi.
Umoja huo uliundwa wakati bunge lilipojadili katiba mpya iliyopendekezwa, ambapo sasa wameamua kushirikiana tena ili kuweza kumsimamisha mgombea mmoja atakayewawakilisha katika kugombea urais. Kutokana na hatua hiyo, wananchi wametoa maoni yao kuhusu ushirikiano huo.
Kama vile UKAWA. UKAWA ni watu ambaye wangeweza kufanikiwa, lakini tatizo lake linalokuja ni kule kuaminiana hawana, kule kutafuta kwamba ni nani ambaye tutakayemwachia kiti cha juu na wengine tugawane. Watakwenda ni vizuri, lakini ile tamaa itawasababisha kusambaratika.
Kwa mfano, kwa sasa hivi tunataka tubadilishe mtizamo kwamba sasa hivi tunatakiwa tumetoka huku tubadilike, tuje sehemu nyingine, tuone na wenzetu watakavyoingia watatusaidiaje. Kwamba hiyo vyama hivyo vinne wateue mtu mmoja tu ndo aweze kusimama kwa ajili ya kupigania hiyo kitu hizo urais.
Kama wao watoe mtu wa ukweli mwenye changamoto mpya kwa ajili ya kupambana, eh? Tuone uchaguzi kweli, wewe uchaguzi wa hamasa kwamba kweli watu wameamua sasa kufanya kazi.
Hata hivyo, mkazi mwingine wa Dar es Salaam, Muhina Kihendo, anaelezea wasiwasi wake kuhusu tofauti za sera za vyama vya umoja huo.
Sasa sijui kama wamekwisha kaa wakaconfine hizo sera zao kuwa sera moja. Hilo ni la kwanza, sijui. Na okay, kama watafanikiwa kuweka mgombea mmoja akapita, sijui atatekeleza sera zipi kwenye huo UKAWA. Ni mchanganyiko, it's a confusion. Sijui hata kama wakichukua dola pia sioni kama wataweza kutekeleza sera nne kwa wakati mmoja.
Msajili wa vyama vya siasa nchini, Jaji Francis Mutungi, anaelezeaje ushirikiano wa UKAWA?
Mimi kwa wadhifa ni msajili wa vyama vya siasa. UKAWA sio chama cha siasa. Kama Mtanzania pengine na maoni yangu ya kutoa, lakini kama msajili nasema itakuwa sio mahali pake mimi kuijadili UKAWA katika masuala ya shughuli za vyama vya siasa.
Mchakato mzima wa kumtafuta atakayewapeperushia bendera umeanza kwa vyama hivyo vinne vinavyounda UKAWA ni NCCR Mageuzi, Chadema, CUF na NLD. Ni mitazamo ya baadhi ya wananchi kuhusiana na umoja wa katiba ya wananchi UKAWA kutaka kumsimamisha mgombea mmoja katika kiti cha urais hapo Oktoba 25. Lakini majibu yote ni pale tarehe 14 watakapotangaza huyo mwakilishi wao mmoja atakayeweza kusimama katika kinyang'anyiro hicho cha urais. Estabela Malisa, AZAM TV, Dar es Salaam.
Na sasa turejee kule Zanzibar kupata maoni kutoka upande wa upinzani kuhusiana na kile kilichotokea kule Dodoma cha Chama cha Mapinduzi kumsimamisha John Pombe Magufuli kupeperusha bendera yake kwenye uchaguzi mkuu 2015.
Unajua habari za vyama, kila mtu anakuwa na mfumo wake wa mtindo wake wa kupata mgombea wake. Sasa huyu ni chama kimoja kwamba wamepata wao mgombea wao, na sisi kama wapinzani tuna mfumo wetu ambao tutakuja tutapata wagombea wetu. Lakini tumesoma sasa kutoka kwao, tumeona wamepapurana sana, na huyo mtu ambaye walimtegemea kwamba ameshuka sana kwa wananchi, ambaye si aliowekwa. Habari zimevuja tangu mwanzo kwamba Lowassa tunajua sisi kwamba ana watu na watu wenyewe, au sio, ana watu kutoka chini, yani voters, watu wapiga kura kabisa. Lakini sasa si aliyeshushwa kwa wananchi, na ndio matokeo yake tukayaona ndio yale.
Adui yangu huweza kujihami. Kwa hiyo mimi siri ya kujipanga ninaifahamu mwenyewe katika fomu ya uchaguzi. Lakini nawaambia wananchi wasiwe na wasiwasi wa kupitishwa Magufuli. Kama yeye ni Magufuli, sisi wa kwetu sisi ni mafunguo. Kwa hiyo tutizame kufuli iliyofungwa, halafu ikija ikipitishwa funguo inakubali kufunguka haikufunguki? Jibu lake linafunguka. Kwa hiyo yeye kama ni Magufuli, wa kwetu sisi ni mafunguo. Atakuja kuifungua kufuli, hayo makufuli yao yatafunguliwa na sisi tunaingia Ikulu 2015 tarehe 25 Oktoba.
Tunaingia Ikulu ya Magogoni na tunaingia Ikulu ya Mnazi Mmoja.